Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Ahibati fillah, kuna jambo ambalo kwamba nimependa kuwafahamisheni tena, japo tushawahi lizungumzia siku za nyuma. Kuna barua ambayo kwamba sasa hivi inaenea katika mitandao ya kijamii, kufutwa kazi mufti aliokuwa amechaguliwa wa chama cha KEMNAC. Ni chama ambacho kwamba msimamizi wake, director wake ni Sheikh Juma Ngao. Ameweza kumfuta madaraka mufti alomchagua. Katika hili si mlaumu wala sisemi kuwa kakosea, kwa sababu chama ni chake na yeye ndiye kusema, yeye ndiye director, yeye ndiye alomchagua yule mufti, na ana wakati ama ana haki wakati wowote kumwondosha kwenye madaraka hayo. Kwa hivyo halaumiwi. Na hili tuliwahi kuzungumzia wakati alipochaguliwa mufti huyo, tukasema ni mufti wa chama, kama vile chama kingine chochote kinaweza kesho kesho kutwa kikasema tumemteua mufti. Naam, wana haki. Na mbali na mufti wa KEMNAC, vile vile tuliwahi kuona Kenya Fatwa Council pia waliwahi kuchagua mufti wao, ambaye kwamba mufti huyo wanamsikiza, ni mufti wa chama, na si makosa tukisikia vile vile mufti huyo amebadilishwa ama si mufti tena. Ningependa kuwatanabahisha katika katiba ya Kenya hakuna kiongozi wa Kiislamu ambaye kwamba anakubalika kikatiba mbali na Chief Kadhi. Ndiyo maana ikifika wakati wa sikukuu mbili za Idi, anayeshauriwa na serikali bila shaka ni ofisi ya Chief Kadhi ndiyo yenye kushauriwa, kwa sababu ni ofisi inayotambulika kikatiba. Hatoshauriwa mufti wa KEMNAC wala hatoshauriwa mufti wa Kenya Fatwa Council, kwa sababu ni vyama ambavyo kwamba vimejisajili, na katika kujisajili vikafungua ofisi ama sehemu ya kuchagua mufti wao, sio kikatiba. Hili ndio nimependa ndugu Waislamu kutumia fursa hii kuwatanabahisheni. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Afwan minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.